Tarehe 8 mwezi Mei ndio ilikuwa siku ya mwisho ya taaluma ya wanajeshi ya Jenerali Samson Mwathethe. Kwa mara yake ya mwisho alifika hapa katika makao makuu ya vikosi vya ulinzi na kukagua gwaride iliyoandaliwa kwa heshima yake. Kwenye hafla hiyo Mwathethe alimkabidhi mamlaka mkuu mpya wa majeshi Jenerali Robert Kibochi. Jenerali Mwathethe kasifiwa sio tu na viongozi wenzake katika jeshi ila pia viongozi wa serikali waliohudhuria.
General Samson Mwathethe, yours is a perfect finish. As you near a well-deserved, hard-earned retirement, I, on behalf of the Ministry of Defense and on my own behalf as a Kenyan, thank you most sincerely for 4 decades of incredible service to the Republic of Kenya. Ladies and gentlemen, please join me in expressing our gratitude to General Mwathethe.
I will personally remember you and your wise counsel and the calmness and confidence in the face of the various and varied challenges that we faced as KDF during your leadership.
Jenerali Mwathethe akitumia hafla hiyo kuzindua kitabu kiitwacho War for Peace: Kenya's Military in the African Mission in Somalia mwaka 2012 hadi mwaka 2020. Kwenye kitabu hicho, Jenerali Mwathethe anatoa taswira kamili ya jeshi la Kenya lilivyohusika kupambana na makundi yenye itikadi kali.
There is need to understand the world and the threats we face at the national and global level. This is the only way we shall be able to offer effective and dynamic solutions to emerging threats.
Jenerali Mwathethe alijiunga na jeshi mnamo mwaka 1978 na kufuzu mwaka wa 1980 kama mwanamaji baada ya kuhudhuria mafunzo ya jeshi la wanamaji katika chuo cha Britannia Royal Naval College, Dartmouth. Baadaye alihudumu katika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi mwaka 2015. Baada ya kumaliza kipindi cha miaka 4, amiri jeshi mkuu Rais Uhuru Kenyatta alimwongeza Mwathethe kipindi cha mwaka mmoja zaidi kulingana na sheria zilizowekwa wakati wa uongozi wa Jenerali Daudi Tonje. Mkuu wa majeshi mpya Jenerali Kibochi ni mwanajeshi aliyehitimu baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 39.
Excuse, kidogo kidogo hiyo.
Ni heri sasa kwa Jenerali Samson Mwathethe ambaye amestaafu huku akipeana hatamu ya uongozi kwa Jenerali Robert Kibochi ambaye ataapishwa tarehe 11 mwezi huu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.